Muulizaji anasema, naomba kuuliza, kuna mtu aliolewa lakini siku ya pili akakimbia kwa sababu alikuwa hamtaki huyo mume, lakini aliwahi kufanya kitendo cha ndoa bila kutoka ubikra. Je, anahesabika mjane au inawezekana kufanya tendo la ndoa bila kutoka ubikra au anahesabika bado ni bikra? Samahani, naomba jawabu. Jawabu: ndoa bila ya ridha ya mwanamke haijuzu, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamuru kwamba mwanamke asiozeshwe bila ya ridha yake. Na kwa ajili hiyo maulama wamesema katika sharti za ndoa ni kupatikana ridha ya mwanamke. Kwa hiyo ndoa ya kulazimishwa mwanamke bila kuridhia haiwi sahihi kwa mujibu wa wenye elimu, kwa kuwa imekosa sharti mojawapo katika masharti ya kusihi ndoa, nayo ni ridha ya mwanamke. Sharti hii imekuja katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo imepokewa na Abu Ubaida kutoka kwa Jabir bin Zaid kutoka kwa Ibn Abbas, iliyotolewa na al-Imam Rabi' rahimahullah katika musnadi yake kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, al-ayyimu ahaqqu binafsiha min waliyiha, yani mwanamke mjane ana haki zaidi juu ya nafsi yake kuliko wali wake, haki ya kwamba asiozeshwe bila ya kuwafiki na kukubali na kuridhia kwa kauli yake wazi wazi, bali anaweza kuweka hata masharti ya ndoa yeye mwenyewe, ila wali juu yake ni kutoa idhni baada ya kuchukua ridha ya binti yake au yule ambaye ni wali wake. Anasema sallallahu alayhi wasallam baada ya hapo, walbikru tustadhanu fi nafsiha wa idhnuha sumatuha, na mwanamke aliyekuwa bikr hajawahi kuolewa atakiwe idhni katika nafsi yake, na idhni yake ni kukaa kwake kimya. Na hiyo imepokelewa vile vile katika vitabu vinginevyo, kwa mfano katika Sahihi Bukhari imepokewa kutoka Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, la afwan, kutoka Abu Huraira radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kasema, la tunkahu al-ayyimu hatta tustamara wala tunkahu al-bikru hatta tusta'dhana. Qalu ya Rasul Allah wa kayfa idhnuha? Qala an taskuta. Kwa hivyo anasema sallallahu alayhi wasallam, asiozeshwe mwanamke mjane mpaka itakiwe amri yake, na asiozeshwe mwanamke aliyekuwa bikr mpaka itakiwe idhni yake. Wakasema, ewe Mtume wa Allah, vipi na kwa idhni yake huyu mwanamke aliyekuwa bikra? Akasema anyamaze, kwa maana akae kimya. Hadithi hii muttafaq alayhi, imepokewa na Imam Bukhari na Imam Muslim na wengineo. Kwa hiyo wanasema wenye ilmu, mwanamke aliyekuwa mjane katofautishwa na mwanamke bikir kwa kuwa mjane anatakiwa amri yake, na hiyo inampa haki zaidi yeye, na kwamba haina budi ndoa isihi, atakiwe amri yake kwa maneno, kwa maana hilo linatilia nguvu kwamba yeye lazima ashauriwe na akubali kwa maneno, kwa maana atakiwe amri, atoe amri ya kuozeshwa baada ya kukubali, hiyo ikiwa ni mjane ambaye amewahi kuolewa. Ama aliyekuwa bikr itakiwe idhni yake, na ndio maana wenye elimu wakasema kwamba idhni inakuwa ina daraja ya chini kuliko amri, kwa sababu idhni inaweza kuwa hata kwa kukaa kimya mwanamke, na hivyo ndivyo ilivyo onyesha hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba idhni yake ni kukaa kwake kimya. Na vile vile hilo wanasema wenye ilmu ni kwa ajili ya kumhifadhia mwanamke bikri haya, yani kuona kwake haya, kustahi, Kwa vile ikiwa atalazimishwa lazima atamke, itakuwa inamvunjia ile haya yake. Mwanamke katika tabia yake ni kwamba anakuwa mwenye haya ikiwa hajawahi kuolewa kutamka kwamba anataka kuolewa. Kwa ajili hiyo amehifadhiwa mwanamke bikri hiyo haya yake kwa kawaida, na ikatosheleza kukaa kwake kimya kuwa ndio idhni ya kukubali kuolewa. Sasa ikiwa anayehusika na hili suala ameshauriwa na wali wake akakaa kimya, basi hiyo inachukuliwa kwamba ni idhni. Na kwa hiyo kama hakusema waziwazi kwamba hamtaki mume alikuwa ameozeshwa, basi ndoa inasihi madamu wali ameshatoa amri na yeye ameulizwa, amekaa kimya, hakutamka wazi kwamba amekataa. Kwa hivyo ndoa inakuwa imesihi. Halafu ikiwa yeye mwenyewe hamtaki baadaye, hana sababu za kumkataa, basi anaweza kudai talaka, lakini ndoa ile imeshasihi. Lakini kama hakushauriwa kabisa na akaonesha kumkataa au kashauriwa akasema wazi wazi kwamba hamkubali mume huyo, ila wali wake akamlazimisha kwamba lazima ende amfate mume, akapelekwa kwa nguvu kwa huyo mume, basi katika hali hii anasema mufti wetu mkuu wa Oman Sheikhna al-Allama al-Khalili hafidhahu Allah wa ra'ah, ndoa hiyo si sahihi, na huyo wali akimlazimisha binti yake au yule ambaye ni wali kwake kwamba ende kwa huyu mume, basi itakuwa anamlazimisha binti yake kufanya zinaa, kwa sababu ndoa hiyo si sahihi, kwa vile imekosa sharti muhimu katika masharti ya ndoa, nayo ni ridha ya mwanamke. Na mume vile vile ikiwa anajua kama huyu mwanamke hamridhii na amemkataa tangu awali, basi yeye vile vile haruhusiwi kumgusa mwanamke huyu, na ikiwa atamlazimisha itakuwa vile vile anamlazimisha kufanya zinaa, waliyadhu billah. Kwa hiyo katika hali kama hii, ikiwa kweli mwanamke huyu kashauriwa kakataa tokea mwanzo na kalazimishwa naye hataki, ikabidi ndio mwisho akimbie, ana haki ya kwenda mahakamani kudai ivunjwe ndoa hii. Ama kuhusiana na suala lake la pili kwamba je, ikiwa yule mume kawahi kufanya kitendo cha ndoa kwake lakini yeye hakutoka ubikra, itakuwa inahesabika bikra au ni mjane? Kwa kweli wenye ilmu wanasema maingiliano yoyote atakayofanya mume kwa mke ambaye hajawahi kuolewa, basi inahesabika ni kumuondolea ubikra, kwa sababu yanapelekea kufunguka ile njia yake kwa kiasi fulani. Si lazima njia ile wanasema ifunguke tangu awali ya maingiliano ya mwanzo. Sio lazima ifunguke kwa maingiliano ya mwanzo baina ya mume na mkewe aliyekuwa hajawahi kuolewa, lakini inawezekana kwamba maingiliano ya mwanzo inafungua baadhi ya njia hiyo, halafu njia inafunguka zaidi katika maingiliano ya pili au zaidi. Kwa hivyo katika hali hiyo, baada ya imepita maingiliano, ina maana pashakuwa pana kufunguliwa hiyo njia kwa kiasi fulani, na kwa hiyo wanahesabu hilo ni katika kuondoa ubikra wa mwanamke. Wallahu aalam.
Naam, kwa hivyo kwa leo tutaishia hapo, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupe taufiki mpaka tutapokutana tena katika wiki ijayo insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.